Adui yangu nisikilize, adui yangu nisikilize, usifurahi juu yangu niangukapo gizani, maana Bwana yeye ni nuru yangu, hatanisimamisha tena nisiangamie. Oh, Yesu ni mwangaza, hataniangaza. Oh, Yesu ni mwangaza, hataniangaza nijapozungukwa na giza na maovu. Yesu ni mwangaza, oh, hataniangaza. Haleluya. Ujumbe huu nilitamani ufikie maadui wote wa Kongo, maadui wote ambao wako wanatupiganisha, ambao wanatutesa, ambao wanatusikilia wivu. Wamoja wako wanasherekea, hey, tumeshinda, hey, tumekamata Goma, hey, tutaenda na Bukavu, hey, mpaka Kinshasa. Sikiliza, usifurahi kwa ajili ya nchi ya Kongo, kwa ajili ya mateso ya nchi ya Kongo, maana Bwana aliye mbinguni iko naona munapigana na Kongo, munapigana na Yesu, munapigana na Yesu. Hizo damu muko mnamwanga zisizokuwa na hatia ziko zinalia mbele za Baba. Vengeance, Mungu tupiganie hii damu yetu iko na mwangika bure miaka na miaka. Siku moja mtajuta, mtajuta mambo muko munayafanya. Mumeonywa sana na watumishi wa Mungu, manabii, mumepewa ujumbe sana, mumeshauriwa sana, lakini hamsikii. Siku moja mtajuta na itakuwa nyuma, trop tard. Wamoja wanafurahi, tumebeba vitu vya vita, vifaa vya vita, tumebadepouiller majipe machar de combat manini, munabibeba munabivusha. Siku moja mutabirudisha na kuna mwenye na balombavyo tena, bitarudia tena zaidi na zaidi. Tangu miaka ngapi Kongo iko na kwa pie, biko wanabeba utajiri wote wasusole, biko wanabeba wanabeba, nasema wote, lakini ni kusema tu, balishakabeba miaka na miaka, lakini abishaki binakwaka tu. Huu, Yesu ni mwangaza. Watu ambao hawajui siri, Mungu angewafungulia hiyo siri. Mungekuwa na macho ya kuona, mungeona. Mungekuwa na masikio ya kusikia, mungesikia. Mungekuwa na hekima kama zamani, mungeachaka hiyo vita. Jamani, yewe yewe, yumva imirindi y'Uwiteka arakushaka. Uri hehe mwana w'umuntu? Urahamagarwa wakuremya arakushaka. Alikushaka depuis zamani, alikutafuta depuis zamani, alikuonya depuis zamani. Wamoja walishauriwa na wandugu, wengine na wazazi, lakini wakafanya mioyo kuwa migumu. Munatesa ndugu zenu, munamwangisha damu ya ndugu zenu.
Hiyo dhambi mtaitubu wapi? Mtaenda wapi milele? Mtakuwa wapi milele? Nafsi zenu, maadui zetu, kwa nini mnakubali kudanganywa? Mtu ajaribiwapo kutenda maovu asiseme mimi ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa, wala mwenyewe hamujaribu mtu. Lakini kila moja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe na kudanganywa. Tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi, huzaa dhambi, na dhambi ikisha kukoma huzaa mauti, huzaa mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mumedanganywa. Kwa nini mumekubali kuwa vilalo? Kwa nini mnakubali kuwa vilalo vya kupitia ili kusaliti? Msikie sema mkuambiliwaka, msikie sema mkuonyekaka. Mungu aliwatumia ujumbe, sababu Mungu anapenda kila mtu, hapendi hata mmoja apotee. Ningeshauria tafadhali, mwenye angali na masikio ya kusikia adepose maarme, aache kabisa kudepose. Haiko bulashi, ni hekima, sababu hamutashindaka hii vita, hamutawezaka milele, hamutawezaka. Muko mnajisumbua bure na kumwanga damu za wandugu bure. Hii mayatima, mnaacha mayatima, wajane ngambo zote, ikiwa iwe kwetu iwe Rwanda, kuko ba innocent M23, bandugu ya Rwanda, tafadhali mungesikia, yatosha, iko enough. No, trop c'est trop. Nani aliwaloga? Nani aliwaloga? Mimi nanawa mikono, niko mjakazi wa Mungu, siko kushande bataye na bunduki, lakini napigana, niko napigana kwa magoti. Na yengine siri niwaambie, Kongo msizarau, msizarau arme yetu FARDC, wazalendo, msiwazarau tu, wala mnawaonea tu vile, lakini kuko ingine arme kubwa kuliko hata FARDC, hata wazalendo. Kongo kuko baguerrier na baguerriere biko na lutte à genoux, sababu hiyo vita siyo ya kimwili tu, lakini pia ni ya kiroho. Kama mjue ile siri, ninawaambia siri. Kwa hiyo mungeacha, nawaambia siri. Nyi mnajilimite tu kwenye mko mnaona, oh, tumekamata hapa, tumepigana hapa, tumeuana hivi. Walio upande wetu ni wengi kuliko maadui zetu, na ndio maana mimi naambia Wakongomani wote msiogope, tujiunge pamoja kwa umoja, tuache madifference zetu. Mimi sipendake huyu si tuwe umoja kwa umoja na tutashinda kwa jina la Yesu. Na pia asante kwa wote wanaotuombea, wanaotuunga mkono, ni wengi. Walio upande wetu ni wengi kuliko maadui zetu. Hata hatuko shepeki, jeshi la mbinguni liko. Sasa Bwana anashuka, mtashangaa. Hey, Goliati alijidai kwa nguvu za kibinadamu, Kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliati na kumuua. Kuko watu ambao wanajiwazia wao ni wa milele, wataishi milele yote, wao hawawezi wakatikiswa. Hakuna awezaye kusimama Mungu afanya po hasira. Sasa Bwana wa majeshi anashuka, hakuna ambaye atakaye pima tena kusubutu. Mwangaza wetu uko karibu, ukombozi wetu ni karibu. Tunamtumaini ya Mungu. Ninyi mwendelee kutumainia magari, mafarasi, wanadamu, Occident kama na Orient kama wapi, lakini sekuru ya Congo haitatoka ni Occident ni Orient, lakini itatoka kwa Mungu. Mungu abariki Republique Democratique du Congo. Mungu abariki Congo yetu. Nimekwisha kubarikiwa zamani kwa jina la Yesu, amen.